Kwa majina naitwa Aisha Mohamed, ni mkazi wa Kibamba Mji Mpya, kata ya Kwembe. Swala letu la kuvamiwa na mtu ambaye hatumjui ametukosesha raha toka mwaka jana mwezi wa 6. Tulikuja kubandikiwa makaratasi kwenye nyumba yetu karibia kaya 265, akisema eneo ni la babake, tuhame ndani ya siku 14. Tulimkimbilia mkuu wa wilaya, kweli nashukuru Mungu alikuja kutusikiliza. Akasema nitawatafuta hao watu ili nitambue ni kina nani. Akakaa kwa muda hakuweza kuwajua kwa sababu walikuwa hawaelezi majina yao kwa muda ule. Akasema kwa sababu ni swala la mahakama, mnatakiwa muondoke muende mkazuie stop order msije mkavunjiwa. Tukaenda mahakamani tukaweka stop order ndio tukaanza kulishi. Lakini mheshimiwa, siku wanakuja kutubandikia, walikuja askari wakiwa na silaha kama vile wanaenda kwenye vita ya Kongo kuja kutubandikia vile vitu. Mheshimiwa, askari wale hatukuwagusa kwa sababu silaha walizokuwa nazo, na wao tunashukuru Mungu alituambia hatujaja kwenye vita sisi, tumekuja kutuliza amani. Tuliwaacha walifanya kazi yao, wakabandika wakaondoka. Ila mkuu wa wilaya siku zile alimuuliza RPC, unawajua hawa askari? Akasema sijatoa hicho kibali. Sasa mheshimiwa, kama askari wenye silaha wanatoka wanakuja kubandika, wanaweza kuja na greda zao pia kuja kutuvunjia muda wowote. Tunaenda mahakamani tunapigwa kalenda, mpaka hivi leo tunapigwa kalenda kwa sababu kijana katoka Ulaya, ana hoteli Sinza, anatamba kwamba eneo ni la babake. Mheshimiwa, angalia hili swala. Hatufanyi kazi kwa raha. Kuna walimu wamekopa hela hawajamaliza madeni yao kwa sababu ya hilo swala. Tunakuomba mheshimiwa, hatufanyi kazi. Tukiona greda ya barabara mheshimiwa, tunaanza kuchanganyikiwa. Tunaomba hilo swala ulifuatilie. Na kingine, nilikuwa nimesikitika sana, mbunge wetu hata kuja kutupa ile pole ya kisiasa hakuja. Hilo limetuumiza sana. Ile pole ya kisiasa, acha ile ya kiroho nzuri, ile ya kisiasa. Poleni wananchi wangu, hajaja. Tunahangaika wenyewe, tunagharamika wenyewe na mahakamani, tunalipa mawakili wenyewe. Mheshimiwa, ili swala liangalie. Tunakuomba mheshimiwa, wewe ndio tumaini letu pekee uliobakia. Tunakuomba sana sana.